Huku wakimshukuru Rais William Ruto kwa kuchangia uteuzi wa gavana wa Kilifi Amason Kingi kuwa spika wa Seneti, kuwateua makatibu wawili wa baraza la mawaziri, aliyekuwa gavana wa Kwale Salim Mvurya wa uchumi na madini, pamoja na aliyekuwa mbunge wa Malindi Aisha Jumwa ambaye aliteuliwa kuwa waziri wa utumishi wa umma, jinsia na ujumuishaji. Jumwa anakuwa mwanamke wa kwanza kutoka jamii ya Giriama kuhudumu kama katibu wa baraza la mawaziri tangu uhuru.
Tumekuja hapa kupeana shukurani zetu kwa Mheshimiwa Rais kwa yale mambo ambayo aliweza kutufanyia. Jambo la kwanza, waliweza kumtambua kijana wetu Amason Jeffah Kingi kumweka kama spika wa bunge la Senate. Jambo la pili, aliweza kuregesha utendakazi wa port. Jambo la tatu, aliweza kutupatia mawaziri wawili akiwapo Jumwa na yule wa kule Kwale Mvurya. Jambo la nne, kuna ule msichana pale Mombasa alimpatia nominated senator. Sisi tunasema tunashukuru.
Charo Chai, mzee wa Mijikenda Kaya kutoka Kaya Fungo, amesema shamba lao la Kaya linanyakuliwa na kumwomba Rais William Ruto kuhakikisha wanakaya wote wanapata hati miliki. Pia amemkumbusha rais atimize ahadi yake ya kununua ekari milioni 1 za ardhi kwa maskwota na kuhakikisha kwamba swala la ardhi linashughulikiwa katika eneo la Pwani.
Kuna sekesheni zetu ambazo tunazifanyia huduma ya kaya zimechukuliwa. Hivi tukaenda hapo mahali tunataka kutengeneza tunafukuzwa. Hata ni juzi tu tulifukuzwa pale kwenye mambo yote ambayo huanza pale pale tukafukuzwa. Kwa hivyo mambo ya kaya inadidimia. Ni moja ataichukua agawe watu ambao hawana mashamba, ni kama sisi ambao tumepokonywa hii kaya yetu. Kwa hivyo tunataka title deed kutoka huko kwako wewe ije hapa kaya. Na kuna sehemu nyingine ambazo zimechukuliwa. Kuna Kasaka Kanae, Mirihia Kirao, Ngoleni. Hivyo vyote tunataka virudishwe hapa kaya.
Charo Mlewa, mzee wa kaya kutoka Kaya Fungo, amesema wazee wanaokaa kaya wanapoteza vipande vyao vya ardhi kwa sababu ya mabwenyenye wanaowapora. Wazee wanasema wako katika kaya kuweza kuhifadhi mila, lakini watu wachache wanajitajirisha kwa kunyakua ardhi na kuiuza kwa gharama ya wazee.
Basi wale wakubwa ambao ni wakubwa waliopata cheo kama hiki, kama wakina Ruto, wajue mashamba yetu tunayataka wenyewe, watu wa kaya, yarudi. Vituo walichukua, na huko nje utafanya kusikia shamba imeuzwa na muuzaji humjui. Ni haya mabwenyenye. Utauzaje wewe shamba si ya babako na si ya ndugu yako? Wewe unaiuza, unaiuza vipi? Mpelekee mwenyewe basi yule mwenyewe shamba, kwa sababu nyinyi mliopata viti hivi mulisema kaya ikiwa mtatoa total deed moja, total deed moja, hata moja hakuna.
Wazee hao wametoa wito kwa Wizara ya Utamaduni kuja kuzungumza nao na kusikia shida zao na kutafuta njia za kuwasaidia.
Hawa wazee kusema ule kweli, hatuko na raha tukiwa hapa ndani, kwa sababu hatuna chakula, hatuna mavazi. Zile vitu ambazo tunategemea kumwomba Mwenyezi Mungu ni baadhi ambavyo lazima tutumie pesa. Ufahamu ya zile sehemu ambazo zinamilikiwa na hili kaya hatuwezi kuieleza kinagaubaga kwa sababu hatuna umiliki halisi wa hii title deed. Hatujui kama zile sehemu zingine ambazo sasa tuna claim, mzee amesema kwamba huenda kawa zimeuzwa kwa sababu zimekatwa, na ni sehemu za maombi, ni sehemu za mila ambazo tunaomba rais kupitia Ministry of Culture, waziri wako, ikiwa kwa heshima na unyenyekevu itawezekana, basi sehemu hizi zirudishiwe sehemu hii ya kaya, ili maombi yetu Mwenyezi Mungu tunapoomba yaende sawasawa na vile yanavyohitajika.
Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.